Kukamatwa kwa afisa wa chama cha Jubilee na mwanablogi Pauline Njoroge ambaye pia ni mkosoaji mkuu wa muungano tawala wa Kenya Kwanza kunazidi kuibua maswali chungu nzima iwapo kunaswa kwake ni mbinu ya kumnyamazisha au kumzima kabisa kuambatana na makosa aliyoandikiwa. Kwa sasa inaibuka kwamba wakati alipokamatwa Pauline hakupatikana na chochote, lakini alipofikishwa katika kituo cha polisi kule Watamu katika kaunti ya Kilifi alijipata na mlima wa mashtaka. Duncan Khaemba ana taarifa hiyo kwa kina.
Kwa miezi kadhaa sasa, mwanamikakati matata wa Jubilee na mwanablogi tajika Pauline Njoki Njoroge ameibuka kuwa mwiba hatari kwa serikali ya Kenya Kwanza miezi 11 tangu ishike hatamu. Na kukamatwa kwake siku ya Jumamosi kumeibua gumzo tele mitandaoni, wengi wa Wakenya wakionekana kumtetea kwa madai kwamba amebandikiwa makosa na serikali peupe na mchana. Duru zinadokeza kwamba huenda ni wazi kuwa aliwekewa mtego alipokamatwa na makachero waliokuwa wanamnyemelea mchana kutwa akiwa anajivinjari Watamu. Baadhi ya maafisa waliokuwa kwenye kikosi hicho kilichokuwa kikubwa wanadai aliponaswa hakupatikana na chochote, lakini punde tu alipofikishwa katika kituo cha polisi cha Watamu tayari alikuwa na makosa ya kumiliki dawa za kulevya aina ya bangi. Alikuwa na misokoto miwili, tukio linalosema kuwaduaza baadhi waliomkamata. Lakini mambo yalizidi kumchemkia Pauline, kwani kwa mjibu wa ripoti iliyoandikwa kituoni ilionyesha kwamba alitiwa mbaroni baada ya kupatikana na mihadarati sampuli kadhaa. Kulingana na ripoti hiyo ya mwendo wa saa 12:09 jioni, inasimulia kwamba makachero wa kaunti ya Kilifi waliokuwa akimwandama Pauline walimfumania kwenye gari alilokuwa ndani aina ya Toyota kwenye barabara ya Watamu kwenda Jacaranda, na baada ya kufanyia msako, misokoto minne ya mmea unaokisiwa kuwa mihadarati ilipatikana na kupelekea kunaswa kwake na rafikie Jane Nduta Mwangi pamoja na dereva Emanze Jilani. Inaongeza kwamba msako zaidi katika maskani ya hoteli yao ya Mawezuri katika chumba nambari 3 chake Jane Mwangi, chupa iliyokuwa na tembe 10 za mihadarati ilipatikana, ilhali katika chumba nambari 4 chake Pauline, chupa yenye tembe 50 za mihadarati ilipatikana. Wote watatu wanazuiliwa na polisi na wanatarajiwa kufikishwa kotini na kushtakiwa kwa makosa ya kupatikana na mihadarati. Maswali kadhaa sasa yanaibuka kutokana na tukio hilo, yakiwemo iwapo wakati alipokamatwa hakupatikana na chochote, ilikuwaje alipofika kituoni alipatikana na misokoto miwili ya bangi? Na pia iwapo ni kweli alipatikana nayo, ni kipi kilipelekea polisi kwenda katika maskani yao kupekua pekua na kupelekea kupatikana kwa tembe hizo? Kwa kawaida polisi wanapomkamata yeyote na bidhaa haramu au makosa yoyote, mhusika au wahusika hukamatwa na kuwasilisha mahakamani kuambatana na ushahidi waliopatikana nao, au nyumba yake mshukiwa inaweza kusakwa tu iwapo kuna idhini ya mahakama. Kwa masaibu ya Pauline ni kana kwamba ngeli ilibadilika. Kabla ya kukamatwa kwake, Pauline Njoroge alikuwa ameishambulia serikali vikali mitandaoni, kukashifu polisi kuhusiana na madai ya ukatili waliokuwa wanafanyia wafuasi wa Azimio waliokuwa wamejitokeza kushiriki maandamano yaliyoitishwa na vinara wa upinzani kupinga sheria ya fedha. Kufikia sasa haijulikani waliko mbunge wa Mathare Anthony Oluoch na aliyekuwa jogoo wa kundi la Mungiki Maina Njenga waliokamatwa siku ya Alhamisi, huku familia zao zikiendelea kuwasaka wakisubiri kuwasilishwa katika koti kadhaa siku ya Jumatatu. Duncan Khaemba, NTV.